Practicing that kwenye level hiyo hiyo ya maisha ulionayo. Haya mambo hayataki kusubiri uwe na mapesa mengi sana ndo uanze kufanya. No, it's about building a discipline. I encourage people kusave pesa hata kama ni pesa ndogo ndogo, sio tu kwa sababu kusave kuna faida kwamba utapata hiyo pesa utaifanyia kitu baadaye, lakini faida kubwa ya kujifunza kusave ni kwamba unajifunza kusave. Faida mojawapo kubwa ya kujifunza kusave pesa ni kwamba unajifunza kusave. So you're building a discipline ambayo ungeweza kudhani kwamba siku ukiwa na pesa nyingi ndo utaiweza. Utashangaa pesa zikija, mahitaji na yenyewe yanaongezeka, mambo yanakuwa ni mengi. Kama hujajifunza kusave, hujajifunza kusave hata pesa ikiongezeka. Sasa hivi unaona hapo mambo yako yalivyo. Si ulisemaga ukija kuwa unapata hela kama hizo utaanza kusave? Sasa hizi umeanza kusema nikianza kupata kiwango fulani cha hela. Umesahau kwamba ulisema ukifika hapo utaanza kusave. Wewe utafika hapo ambapo unasema ukija kufika na penyewe utafika, utakuja kugundua kumbe hela hazitoshaki kusave hata siku moja. It's a discipline you must build.